Msifu Bwana, msifu Bwana daima. Moyo wangu msifu Bwana daima.
Moyo wangu msifu Bwana, yeye ni mwamba tena kimbilio langu. Msifu Bwana, msifu Bwana daima.
Msifu Bwana, msifu Bwana daima.
Ah,
Moyo wangu msifu Bwana daima.
ah.
Basi kwenye kipindi hiki ninaye mtumishi wa Mungu Jonathan Msemwa ambaye anakwenda kutuhudumia jioni ya leo. Karibu Mr. Jonathan, Mungu akubariki sana.
Haleluya. Awali yote naomba nimshukuru sana baba yetu Apostle pamoja na mama yetu Apostle pamoja na wazee wa kanisa pamoja na kanisa zima kwa sababu ya upendo mkubwa ambao mna. Kichwa cha somo: kuijuwa nyota yako. Haleluya. Kuijuwa nyota yako. Na sio mara nyingi sana uone watu wanafundisha habari za nyota. Sio mara nyingi sana uone watu wanafundisha habari za nyota. Na hiyo imaanisha kwamba hawajaona umuhimu wa kufundisha, bali isipokuwa kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya pili, Mathayo Mtakatifu sura ya pili tukianzia mstari wa kwanza pamoja na kuendelea. Biblia inasema kwamba Yesu alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Tazama, majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Yesu alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi. Alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi. Katika kuzaliwa manake kutokea, ambapo huyu tunayemzungumzia ni Yesu. Alizaliwa mahali ambako ni kitongoji kidogo tu, lakini katikati alizaliwa mtu ambaye ni mkubwa. Na hiyo Yerusalemu alikozaliwa palikuwa pana mtawala anaitwa Herode. Kama umezaliwa vyovyote vile ambavyo sasa umekuwa na ulivyo, inawezekana una rangi nyeupe au labda maji ya kunde au labda mweupe kiasi au mweupe sana. Sikiliza, kuna kitu cha muhimu ambacho ulizaliwa nacho ambacho kinaitwa nyota. Sasa tunakuja kuangalia nyota ni kitu gani ambacho sio kitu kinachozungumzwa sana. Nyota ni kitu cha aina gani? Tunaposoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo Yohana, Ufunuo Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 21, Biblia inasema siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu. Inaanza kufasiri zile nyota saba ni malaika, ni malaika wa yale makanisa saba. Lakini Biblia inazungumza kwanza siri ya zile nyota, siri ya zile nyota. Maana yake anaposema siri, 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 maana yake ni kitu ambacho kimefichwa.
Damu na nyama. Na ndio maana wale wanajimu wa nyota, wale ambao ni wataalamu, wale ambao ni waganga waliona. Kwa nini waliona? Kwa sababu kile kitu ni siri. Siri manake hakionekani kwa macho ya damu na nyama. Nyota yako wewe haionekani kwa macho ya damu na nyama, lakini wale wataalamu wa nyota waliona, watu wa kiroho waliona, wenye macho ya tatu waliona, wenye macho ya kiroho waliona kwamba kuna kitu mtu anapozaliwa huwa anazaliwa nacho, na hicho kitu ndicho ambacho kinabeba maisha yake, kinabeba future yake, kinabeba kila kitu. Hicho kitu kinaitwaje? Nyota. Na hiyo nyota ni kitu gani? Biblia inasema kwamba ni malaika. Malaika kwa jina lingine tunasema kwamba hivi ni roho wa Mungu au roho za Mungu. Waebrania sura ya kwanza ule mstari wa 14, Biblia inasema kwamba hivi, Waebrania sura ya pili, Biblia inasema kwamba hivi, hao si roho watumikao pamoja nanyi? Hao si roho watumikao pamoja nanyi? Ndivyo Biblia inauliza kama swali kwamba hao si roho watumikao pamoja nanyi? Waebrania sura ya kwanza 14. Je, hao wote, maanake ni wengi, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakatifu, kuurithi wale watakaourithi wokovu, kuwahudumu wale watakaourithi wokovu. Sasa Biblia inaweza kusema hivi, are they not all ministering spirits sent forth to minister for them who shall be heirs of salvation? Spirits. Alafu kuna jina lingine inasema nyota. Tunaposema nyota sasa tunaona kumbe nyota ni ile roho ya kile kitu ambacho umezaliwa nayo, ya kwamba unapokuja duniani Mungu alishajua kwamba wewe unakuja duniani kufanya kitu gani. Unakuja duniani kufanya biashara. Huyu atafanya biashara, okay. Atafanya biashara, okay. Basi wanaweka ile roho ya biashara na ile roho unazaliwa nayo. Na ukimwangalia sana mtoto, kuna vitu ambavyo anavifanya vya ile roho. Ile roho inaanza kuongea, inaongea mpaka ikiwa mtoto mdogo. Na unavyozidi kukua wewe inaongea ndani yako. Inaanza kuongea. Inakusemesha kama ndoto. Inaongea kwamba bwana, mimi bwana nimeletwa na special ili kukusaidia wewe katika kazi fulani. Ziko roho nyingi. Sikiliza, ziko roho nyingi. Lakini zile roho nyingi, iko roho moja ambayo ile ndio yenyewe ambayo ndio ofisi yako, ndio nguvu yako, ndio uwezo wako, ambayo ndio inafungulisha na zingine. Sasa ile yenyewe kama wewe ulitoka kwenye biashara, maana yake zile masuala ya vitu vingine ni kama ni nyota za magari, si nyota za nini, zitatokana na ile yenyewe ndio roho. Ile roho yenyewe haizaliwi kwa ajili ya kupigana, hapana. Kwa ajili ya mashindano, hapana. Yenyewe inazaliwa, unazaliwa nayo kwa ajili ya kazi maalum. Ile wanaweza wakaifunga, wanaweza wakaizuia, wanaweza wakaificha, wanaweza wakaiunganisha na sehemu nyingine, au wanaweza wakaivuta wakaiba. Wakiivuta kabisa, wakiiba, huyu mtu anakuwa kichaa, anakuwa ni msukule, anatembea kama kopo halina maji. Au wakiiba kama sio kichaa, anaweza kufa. Au anaweza wakaiba alafu ndani yake wakapandikiza majini ndani yake, lakini mtu mwenyewe hayupo. Ile leo inaongea. Yaani wewe kama labda umeitiwa labda kwenye huduma, Evaristo, umeitiwa kwenye huduma na kazi zako, ile yenyewe inaongea. Kwamba ukifikia wakati wa kazi yako ni huwa inaongea, inakusemesha kabisa. Unaona unaombea watu, unafufua watu, unafanya miujiza na nini. Yaani yenyewe itakuwa inaongea mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara inaongea, mara kwa mara inaongea. Kama ni biashara huwa inaongea. Inaongea. Unaona unafanya biashara, unafanya biashara, unafanya biashara. Watu wamejaa, unakusanya hela, unafanya biashara. Sasa ile roho kama upo ndani ya Yesu, hauna ulinzi. Wengi wanaibiwaga. Sikiliza, Biblia inazungumza kwamba hivi watu hawa ni watu walioibiwa, waliotekwa. Isaya 42:22, waliotekwa, wamefichwa, hakuna mtu anasema rudisha, hakuna madhabahu. Moja kati ya kazi za watumishi wa Mungu kwenye kanisa ni urejesho, ni urejesho.
Mwili wa damu na nyama. Kuna vitu wewe ulizaliwa navyo vimeibiwa. Kuna neema ulizonayo imeibiwa. Nimeweka mpaka roho ya fedha, roho ya ustadi, roho ya maarifa, roho ya hekima, roho ya uweza. Sasa kwa nje ile roho haionekani. Biblia inasema kwamba hivi ni siri ya zile nyota, yaani ni siri. Wewe unachoweza kutambua kwa nje, mtu ana uwezo wa kufanya kitu fulani, ana utaalamu wa kitu fulani, anaimbisha vizuri, anaabudisha vizuri, anafundisha vizuri, au anafanya kitu fulani. Sikiliza, ni ile roho ambayo mtu anakuwa amepewa.
Amen.
Ile roho ndo mtu ambaye anakuwa amepewa ndio ambaye inafanya ile kitu. Na unapoona, sikiliza, matokeo yoyote yale ambayo wewe unayaona duniani ya uharibifu wa namna yoyote yale, yoyote yanaonekana, maana yake yanatokana na mapandikizo ya roho za giza ndani ya watu, na ndio matokeo ya uovu. Tunapoona magonjwa mengi, shida nyingi, tabu nyingi, uharibifu mkubwa, maana yake ni matokeo ya roho za giza zinazopandikizwa ndani ya watu. Watu ni kama shamba linalopandikizwa. Kuna roho ambazo mtu anazaliwa nazo anaiba, alafu anapandikiza roho zingine. Ndio maana Biblia inasema hivi, kila mapando ambayo hajapandwa na Baba wa mbinguni yatang'olewa. Nini? Sikiliza, Mungu anajaribu kutuambia kwamba hivi lazima tuangalie katika matokeo ya kimaisha, katika matokeo ya maisha lazima tuangalie yako matokeo ambayo utapambana nayo katika mwili, lakini bado hautayaweza. Sikiliza, kuyaweza kwake mpaka ung'oe zile roho. Wanaiba roho yako ya ndoa, wanapandikiza roho ya ugomvi, roho ya mafarakano, roho ya wivu. Sikiliza, tunaposema vitu vingi sana, tunaposema habari za uzinzi, habari za dhambi, tunazungumzia habari za ufalme wa giza. Na tunapozungumzia habari za ufalme wa giza, tunazungumzia habari ya hizo roho. Kwa maana hiyo, kanisa ambalo ni zuri lililotengenezwa ni lile ambalo limeng'olewa hizo roho, alafu Mungu akapandikiza zile roho zake ndani ya mtu.
Amen.
Roho ya ibada, roho ya maombi, roho ya kumsikia Mungu, roho ya utii, roho ya unyenyekevu, roho ya ukarimu. Hizo zote hizo tunasema ni mkarimu sana, mwerevu sana, hana kiburi. Nisikilize, mtoto wewe ni mzuri sana, mume wako anaonekana ni mzuri sana, au unaona kwamba mtoto wako anakupendeza, ni mzuri sana. Maanake kuna roho Mungu anakuwa ameweka ndani yake ambazo anakuwa nazo, hajaibiwa hiyo roho ya Mungu. Na tunapoona matatizo yanatokea, maanake ni zile roho ambazo zimepandikizwa ndani ya watu. Ibada ngumu, watu wanachelewa ibadani, au watu hawatoi. Nisikilize, kuna watu wanaitwa malango ya kuzimu. Biblia inavyosema kwamba wapo watu wanaitwa malango ya kuzimu, kwamba juu ya mwamba anamwambia Petro, najenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Anajenga kanisa ambayo kanisa ni mtu, na yao malango ya kuzimu yanayoshindana na mtu yanashindana kanisa. Manake wapo watu ambao ni kanisa na wapo watu ambao ni malango ya kuzimu ndani ya kanisa, ambao wale ndio wamepandikizwa zile roho, roho za uharibifu, roho za kufunga ibada. Watu wasikilizane hata katika utoaji. Tunapopambana sana na utoaji, ni kwamba kunakuwa na roho ambazo zinapandikizwa na watu wanaitwa malango ya kuzimu. Wao ndio wana miunganiko mpaka kuzimu. Kwa hiyo wepesi wa matendo ya uharibifu yanatokana na watu ndani ya kanisa, wamepandikizwa, wanajificha kwa siri.
Amen.
Ukianza kuongea sana na mtu kimwili, unaongea naye akili yake ikuelewa, maana amefungwa roho, akili yake anakusikiliza na zile roho zinamsemesha kwenye akili, yanakuwa kama masauti. Kwa hiyo mnaanza kushindana, tafakari nyingi mnashindana. Kwa nini? Kwa sababu unaongea naye kwa akili, lakini roho amefungwa kwenye moyo wake. Unaelewa hicho kitu? Unaelewa hicho kitu? Na hicho kitu kinatokana na watu wengi kumpatia sana shetani nafasi. Shetani anapata nafasi ya kupandikiza mapandikizo. Shetani anapata kupandikiza mapandikizo ndani ya watu kwa sababu ya nafasi ambazo watu wanakuwa wamempatia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Waefeso sura ile ya 4 ule mstari wa 25. Waefeso sura ya 4 mstari wa 25. Efeso
Efeso 4 sura 25.
inasemaje?
Basi uvueni uongo,
Vueni uongo, endelea mbele.
mkaseme kweli kila mtu na jirani yake.
Ishia hapo. Mwanzo wa mtu kupandikizwa roho chafu.
Usipoteze hapo. Akapoteza nyota yake. Ulikuwa na mtu karibu naye, yule mtu hakumjua. Ni rahisi sana mtu kumjua katika mwili. Kiroho unamjua ni nani? Yuko kwenye ufalme upi? Unamjua mtu nafikiri ni rafiki, ni mpendwa, yupo karibu. Sikiliza, shetani anatumia vya karibu. Ukasikiliza, kumbe ni uongo. Ile roho inakuingia. Moja kati ya njia nyingine ya kuibiwa mtu nyota yake, roho yake, nafsi yake, uwezo alionao, utakaposikiliza sauti ya shetani, kama vile ambavyo yule Eva akasikiliza, akamwambia, aliposikiliza aliibiwa. Ile roho inaingia. Sikiliza, uingiaji wa roho za giza ndani na kuibiwa kwa mtu nyota yake, moja ni kwamba unaposikiliza uongo. Uongo ni shetani amekaa kwenye yale maneno yanakuja, na ndio maana.